Tumewaita hapa CBE. Kwa majina naitwa Profesa Tandi Lwoga, mkuu wa chuo cha elimu ya biashara ambapo tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na leo tunazungumzia kongamano letu la tano la maendeleo ya biashara na uchumi. Ili kongamano letu la tano ambalo kwa Kiingereza inaitwa Fifth Business and Economic Development Conference BEDIC 2024 linatarajiwa kufanyika pale Dodoma tarehe 22 na 23. Kongamano letu hili, kwanza lengo kuu ni kuweza kuwaleta pamoja wataalam, watafiti, wajasiriamali na wadau wote wa sekta ya biashara na uchumi ili kuweza kujadili masuala muhimu ya biashara na maendeleo ya kiuchumi. Kongamano hili litajadili mbinu za kukuza biashara, lakini pia masuala ya uwekezaji, uvumbuzi, maendeleo endelevu na changamoto za kiuchumi, huku ukitoa fursa ya kubadilishana mawazo, kujifunza na kujenga mtandao kwa wataalamu wetu na watafiti kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa nchini kwetu lakini kwa dunia. Kongamano hili linatoa fursa muhimu kwa washiriki wetu kupata maarifa mapya, kujenga mtandao baina yao wenyewe, lakini kuchangia maendeleo endelevu ya biashara pamoja na uchumi katika nchi zetu zinazoendelea na zile ambazo zimeshaendelea. Kuja kwenye kongamano hili ambalo tumewaita hapa leo, ndugu wanahabari, ni kongamano letu la tano ambalo hili kongamano linaenda kuwa na mada ifuatayo ambayo inasema Business Environment and Trade Facilitation for the Inclusive Development. Yaani kwa Kiswahili ni mazingira ya biashara na urahisishaji wa biashara kwa maendeleo jumuishi. Na tunategemea kwamba mgeni wetu rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili kongamano litafanyika tarehe 22 hadi 23 Novemba pale mjini Dodoma katika ukumbi wa Treasury Square. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania, wadau wa elimu, watafiti, wataalam kwenye sekta ya biashara na uchumi kuja kuhudhuria lile kongamano. Na wasemaji wetu wakuu au tunasema kwa Kiingereza keynote speakers watakuwa ni Kanali mstaafu Joseph J. Simbakalia ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya ranchi za taifa, lakini pia tutakuwepo na ndugu Oscar Kisanga ambaye ni mtendaji mkuu wa Tanzania Chambers of Commerce, Industry and Agriculture TCCIA, lakini pia tutakuwepo na Professor Veslos Pazoglu ambaye anatokea Bahrain Polytechnic College. Tutakuwepo pia na ndugu Safari Fungo ambaye ni mratibu wa taifa wa Markup 2 kutoka International Trade Center. Lakini pia tutakuwepo na mzungumzaji muhimu Derek Mrusuli ambaye ni journalist na business development specialist. Ndugu wanahabari, katika hili kongamano tuna mada kadhaa ambazo zitaenda kuzungumziwa, ambapo tunategemea kutoka kwenye zile mada tutakuwepo na machapisho ya kiutafiti zaidi ya 170 ambayo yataweza kuwasilishwa, na hayo yataangazia sekta mbalimbali. Kwanza tutaenda kuangalia uchumi jumuishi, lakini pia na vihatarishi katika biashara za kitaifa na za kimataifa. Tutaenda kuangalia mambo ya fedha za kidijitali, lakini pia jinsi ya kufanya biashara mitandaoni, lakini changamoto zilizopo, lakini na mafanikio gani kutokana na tafiti ambazo tumezifanya, na tutaangalia pia mambo ya akili bandia, yani artificial intelligence kwenye masuala ya kibiashara. Pia tutaenda kuangalia kwenye swala la finance and investment environment, yani hapa tutaenda kuangalia mazingira ya fedha lakini na uwekezaji, lakini pia tutaenda kuangalia eneo la soko la ajira lakini kwenye sekta ya biashara. Pia tutaenda kuangalia kwenye mambo ya government and economic policy, haya mambo ya kisera kwenye mambo ya kiuchumi na biashara.
Naitwa Dr. Nasibu Mramba, ni kaimu naibu mkuu wa chuo nahusika na masuala ya taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu. Mimi ningezungumzia moja tu, athari za haya makongamano. Katika makongamano yetu haya yote tuliyofanya, kumewasilishwa matokeo ya tafiti mbalimbali, na matokeo hayo ya tafiti yaliyowasilishwa yamewezesha kubadilishwa au kutungwa sera mbalimbali ambazo zinalenga katika kuboresha uchumi wetu. Siku za karibuni kabisa tumeona sera mpya ya biashara hapa Tanzania, lakini kuna sera ziko kwenye mchakato, sera ya viwanda, sera ya SMEs, sera za fedha za kigeni. Kwa hiyo zote zile zinapata Mawazo backup kutokana na hizi tafiti tunazofanya. Lakini kwa mtu mmoja mmoja na taasisi binafsi, tunafahamu kwamba biashara nyingi, katika biashara 100 zinazoanzishwa 90 hufa kabla ya kwenda katika growth stage. Na ukiangalia kwa nini biashara zinakufa, zinakufa kwa sababu zilianzishwa bila kuwa na tafiti za kina au taarifa muhimu kwa zile biashara. Kwa hiyo yale matokeo ya tafiti zetu ambazo ni nyingi yanawasaidia wafanyabiashara na taasisi binafsi kuboresha biashara zao, jinsi wanavyoziendesha, jinsi wanavyozisimamia na vinginevyo. Kwa hiyo niseme kwamba matokeo ya tafiti zetu yana athari kwa serikali, sekta binafsi na hata kwa mfanyabiashara mmoja mmoja.